Na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Na naomba nieleze hapa jambo kidogo kwamba kuna hoja sasa hivi kwamba miradi hii ya kimkakati iachwe. Yaani rais mpya aachane na hii miradi ya kimkakati. Kwa maoni yangu tutakuwa tunafanya makosa makubwa, kwa sababu huko nyuma tumeona hasara za kuacha miradi, na nimewapa mfano hapa wa mradi wa bomba la gesi, hasara yake tumeiona. Tusirudie hayo makosa. Tayari tumeshaingiza fedha nyingi kwenye hii miradi, tumeshaingiza zaidi ya bilioni 600 700 kwenye Stiegler's Gorge, tumeshaingiza zaidi ya trilioni 2 kwenye reli, tumeshaingiza zaidi ya trilioni 1 na ziada kwenye ndege. Tukisema kwamba tuabandon hii miradi, hii hasara nani atakayoilipia? Jambo la kufanya ni kuhakikisha tunaboresha namna ya utekelezaji wa hii miradi ili kupunguza madhara ambayo tayari yameonyeshwa na mengine yameonyeshwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, ili kuweza kuikamilisha inavyotakiwa. Tayari tumekwisha ingia kwenye hili, tusirudie makosa ya nyuma. Na tumekuwa tukisema kila rais mpya akija anaacha ambavyo amemkuta mwenzake, anaanza vya kwake. Kwa hiyo tunakuwa ni nchi ya kupiga mark time. Magufuli aliingia, kakuta mradi wa Bagamoyo kauua. Kakuta mradi wa bomba la gesi umeshakamilika, unatakiwa utekelezaji, kaua. Kakuta mradi wa Mchuchuma na Liganga umeshakamilika, inatakiwa tu uwekezaji uanze, kauchelewesha. Kakuta mradi wa LNG Lindi kwa ajili ya gesi asilia inatakiwa tu uanze, kauchelewesha miaka 6. Sasa tusimshauri Rais Samia naye arudie makosa haya ya wengine. Tuhakikishe miradi hii inakamilika, lakini tufanyie tathmini namna gani ya kuboresha utekelezaji wake ili iweze kuwa na tija kwa nchi yetu. Sio watu tu wa kuabandon kwamba ukimchukia mtu basi na kile chochote alichokifanya cha hovyo. Hapana, tuboreshe kwa faida ya nchi yetu. Na la tatu katika hitimisho ni jambo muhimu sana kwetu sisi kama chama, lakini kwa uhai wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni ushauri wetu kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuwa katika mawanda yake ya ukaguzi katika siku za usoni.